EPHRA,
Nadhani na Bronze anapata nafasi ya kutoa neno, au sio? Karibu sana.
Naam.
Tuambie EP ya Jovida ni itakuwa ni sogea mbele kidogo. Yes.
Kidogo basi, anazungumza tunajua sana. Jovida usimbali kidogo.
EP ya Jovida ni EP ya kipekee kwa maana kwamba nikianzia mwanzo kabisa hapo awali kwamba ni project ambayo ni ya msanii wa kike ambaye nimeifanya. Of course nimeshafanya na wasanii wa kike tofauti tofauti toka mwanzo, lakini tukiongelea ule serious kabisa, EP ya Jovida ni EP ambayo iko serious sana na ni imecontain ngoma kali kali. Ngoma kali, nikisema ngoma kali nyinyi wenyewe mnaelewa ninachokimaanisha. Nadhani ni sio wageni, sio yani sio mgeni kwenu sana toka nimeanza kufanya project za muziki hapa. Kwa hiyo nikizungumzia EP yake, ni EP ambayo imecontain Afrobeat, muziki wa Afrobeat, imechanganya ladha pia tofauti, kuna R&B mule. Kwa hiyo ni moja kati ya EP ambazo ni nzuri.
Jovida, chemistry na Jovida vipi?
Chemistry ya Jovida haikuchukua muda mrefu toka tumeanza kukutana. Ni chemistry ambayo ilibondi vizuri sana. Na Jovida ni msanii mmoja mzuri sana ambaye ana uwezo wa kuimba, ana busara, ana kila namna ambayo anaweza akafanikiwa katika muziki wake.
Unaamini hit song inatengenezwa na msanii au producer?
Hit song inatengenezwa na combination ya wote wawili, msanii na producer. Msanii akisema kwamba awe mbovu, producer hawezi kufanya namna yoyote ile kwamba aweze kumfanya. Kuna asilimia kweli, kuna asilimia kadhaa ambayo inaweza ikawezekana kwamba msanii, producer akamtengeneza msanii, lakini kama msanii hana kipaji, hana passion, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini kuna muziki wa kumtengeneza mtu. Kama Diamond sema kama ingekuwa muziki ni sauti, Burna Boy ingekuwa ni msanii wa mwisho. Lakini muziki ni kumtengeneza mtu.
Mimi sizungumzia habari za sauti, kwa sababu muziki hauzungumzii tu sauti tu.
Ndio.
Kuna sauti ya uimbaji na kuna tekniki za uimbaji pia vile vile. Umeona? Kwa hiyo kuna vingi ambavyo ana contain msanii wangu Jovida hapa.
Nazungumza
Kwa hiyo anaweza.
Malizia.
Usimuue kijana, eh?
Ningeamua mngeniachia wewe.
Samehe bwana.
Chief, ndio tuambie umejipangaje kushirikiana na Jovida?
Press conference.